Sina hakika sana katika hili, lakini mimi naamini kwa wengi wetu tunaishi na watu ambao tunawapenda, lakini sio watu ambao sisi tunawahitaji katika maisha yetu yote ya mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kubahatika kuishi na mtu ambaye unampenda katika maisha yako, lakini akashindwa kutimizia vile vitu muhimu ambavyo wewe unavihitaji katika maisha yako yote ya mahusiano. Ila sasa ikitokea siku umempata mtu ambaye anaweza kukutimizia vile vitu ambavyo wewe unavihitaji katika maisha yako yote ya mahusiano, alafu na umpendi, basi ni rahisi sana kumgeuza umpendaye. Kwa nini? Kwa sababu anakutengenezea furaha moyoni mwako kwa kukupatia vile vitu muhimu ambavyo wewe unavihitaji katika moyo wako. So utajikuta tu una furaha. Na kama unavyojua, panapokuwa pana furaha ya kweli, basi jua chembe chembe za upendo zipo ndani yake. So unajikuta tu mtu umeanza kumzoea, end of day ni kwamba unampenda, mnaishi katika maisha yenu ya mahusiano vizuri. Ila sasa hii ni ngumu sana kwa mtu ambaye wewe unampenda. Mtu unayempenda ni ngumu sana kutimizia vile vitu ambavyo wewe unavihitaji katika maisha yako ya mahusiano. Kwa sababu siku zote mpendwa huwaga anaamini mwenye jukumu la kutimiza mahitaji ya mahusiano ni ya yule mpenda. Na hapo sasa utajikuta tu mtu unaishi na mtu ambaye unampenda, lakini hakutimizii vile vitu ambavyo unavihitaji. Hapo ndipo chimbo la usaliti, michepuko huwaga inaanzishwa, kwa sababu nampenda lakini mimi hanipatii vile vitu ambavyo mimi navihitaji katika maisha yangu ya mahusiano. Aha.